Ni kwamba sanduku la agano halikuruhusiwa kutoka kwa Wafilisti kabla alijatimiza miezi 7. Ilibidi miezi 7 itimie. Na baada ya miezi 7 sanduku la agano litarudi Israeli. Katika hiyo miezi 7 ambayo sanduku la agano limekaa kwa Wafilisti, lilikuwa likichapa Wafilisti, lilikuwa likiinua vita, liliinua mapigo juu ya Wafilisti. Ndani ya hiyo miezi 7 Wafilisti hawakuwa na furaha, Wafilisti hawakuwa na amani, walibaki bila amani. Walianza juta, kwa nini tumelichukua sanduku la agano na kuleta katika mji wetu? Ni kwamba wao hawakuona fahari tena ya kuchukua sanduku la agano kutoka kwa Waebrania na kuja katika nchi yao, bali waliona uchungu, waliona hasira, walinungunika, kwa nini tumelichukua ili sanduku la agano? Kwa sababu muda wote ambao lilikaa katika nchi yao lilikuwa likiinua mapigo, lilikuwa likiwafadhaisha. Ni kwamba sababu ya kuchukuliwa kwa sanduku la agano ilikuwa ili sanduku la agano lipigane na maadui wa Israeli. Ilikuwa ni ili sanduku la agano lijulikanishe Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale waliotumia nguvu na ubavu kulichukua nao hawakuwa na amani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla sijaendelea, nataka niseme hivi, kama kuna mtu yeyote alijisifu akatumia nguvu yake kuleta madhara kwako, kuna wakati unakuja atafadhaishwa kwa ajili ya hiyo nguvu aliyoitumia kuleta mafadhaiko kwako, kuleta uchungu kwako. Kuna wakati unakuja ataingia katika kilio, ataingia katika manunguniko, kwa sababu nilikwambia nyuma, Mungu sio mdeni, Mungu ni Mungu anayelipa. Lakini tunapoenda katika lengo letu, Biblia inatuambia ili sanduku la agano ilibidi likae miezi 7. Na nimekuambia miezi 7 ni namba ya utakaso. Miezi 7 ni namba ya nini? Ya utakaso. Kwa sababu Naaman alipokuja, Biblia inasemaje? Elisha alimtuma mtumishi wake akamwambia, nenda ukamwambie Naaman aende akajichovye katika Yorodani mara 7. Atakapojichovya mara 7, ngozi yake itatakaswa, ngozi yake itakuwa nzuri, itakuwa kama mwanzo. Biblia inasema mtumishi wa Elisha alienda akakutana na Naaman akamwambia, inabidi ukajichovye mara 7 katika mto wa Yorodani. Jamaa huyu akakasirika akasema, hivi katika Damaski hakuna mito bora kuliko huu mto wa Yorodani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maandiko yananiambia hivi, ilibidi atii, na alipotii alienda mpaka kwenye mto wa Yorodani akajichovya. Mara ya kwanza akajichovya, mara ya pili akajichovya, mara ya tatu akajichovya, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Alipofika mara ya 7, baada ya kutoka kwenye Yorodani mara ya 7, akawa ametakaswa, mwili wake ukawa umetakaswa, mwili wake ukawa safi. Ni kwamba namba 7 ni namba ya nini? Ya utakaso. Na nilisema kwamba Yesu Kristo ni picha ya sanduku la agano. Yesu Kristo ni sanduku ya agano. Lakini leo nitazungumza sanduku la agano ni kama picha ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Biblia inasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Wayahudi nao wakamsubiri, wakamshika, wakamtesa. Lakini alipokuja kwetu sisi mataifa tukampokea, na tulipompokea, tazama sasa tunaishi katika kipindi cha neema. Na maandiko yanasema baada ya kipindi cha neema, baada ya sisi kunyakuliwa, Na kukaa katika sherehe ya mwanakondoo miaka 7, ndipo tutarudi. Na Biblia inasema Yesu tena atarudi kwa Israeli. Wale mashahidi watakuja kuhubiri tena katika Israeli, na Yesu atarudi tena kuwaokoa. Leo nataka kufundisha kiufunuo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema halikuweza kutoka kwa Wafilisti bila miezi 7. Na katika hii miezi 7 sanduku la agano lilikuwa likipiga Wafilisti. Sanduku la agano lilikuwa likishughulikia Wafilisti. Sanduku la agano lilikuwa likiwataabisha Wafilisti. Sanduku la agano halikuwapa Wafilisti amani. Lilibaki likiwapiga, lilibaki likiwataabisha. Na baada ya miezi 7 sanduku la agano litarudi tena Israeli. Baada ya miezi 7 litarejeshwa tena katika Israeli. Paulo anasema hivi, mimi nitawakaribisha kwa bwana harusi, lakini yule bwana harusi nitakayewasogeza kwake lazima nyinyi muwe mmetakaswa. Hamwezi kumsogelea bwana harusi bila kutakaswa. Hata mtu anapotaka kufunga ndoa hawezi kufunga ndoa akiwa mchafu. Lazima aoge, lazima ajitakase ili aingie kwenye harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko anasema kanisa ni bibi harusi, bwana harusi ni Yesu Kristo. Haleluya. Ni kwamba sisi tulipoingizwa katika kipindi cha neema, ni kwamba kipindi cha neema kimeachilia nguvu sisi, maana ndani ya kipindi cha neema ndani yake kuna neno la utakaso. Ndani ya kipindi cha neema kuna kutubu na kusamehewa dhambi. Ndani ya kipindi cha neema kuna kusogelea tena patakatifu, na tunaposogelea patakatifu tunasamehewa dhambi zetu. Na sasa hauwezi ingia katika harusi ukiwa bado mchafu. Lazima uwe umejitakasa. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Sasa sanduku la agano katika nchi ya Wafilisti lilikuwa linawapiga, lilikuwa linawafadhaisha. Na maana sisi sanduku la agano linapokuja kwetu, haliji kwetu kwa amani, limekuja kutupiga. Kupiga nini? Kupiga maovu yetu, kupiga dhambi zetu, kupiga maasi yetu, kuondoa yale makosa yetu, kuondoa ule uovu tulioupokea kutoka kwa baba zetu. Haleluya. Na Biblia inasema baada ya sanduku la agano kupiga Wafilisti litarudi tena Israeli. Kwa sababu gani? Paulo anasema lazima tuingie mbele ya bwana harusi. Nimekuja ili kuandaa kuingia kwenye sherehe ya bwana harusi, na nyinyi mtakuwa mabibi harusi na bwana harusi atakuja. Bwana harusi ambaye Paulo alikuwa anazungumzia alikuwa ni Yesu Kristo. Sasa ili tuingie kwenye sherehe ya bwana harusi lazima tuwe tumetakaswa. Na ili tutakaswe lazima tuwe tumekubali kufanya nini? Kuoga. Sasa angalia Naaman. Naaman ni picha ya mataifa. Ilibidi aje katika Israel, na alipokuja katika Israel akafanya mara 7 kajichomvya katika Yordani, na baada ya kujichomvya mara 7 ilibidi Naaman atakaswe. Sasa Naaman ni picha yetu sisi, kwa sababu namba 7 ni picha ya utakaso. Ndio maana sanduku la agano linapokuja kwetu sisi, jambo la kwanza ni ili sisi tutakaswe. Rutu hakuweza kupata kibali mbele ya Boazi bila kuwa na utakaso. Ilibidi kwanza Rutu awe ameoga. Baada ya Rutu kuoga ndipo ataingia kwenye harusi pamoja na Boazi. Ni kwamba si kitu kinachoweza kutuingiza katika sherehe ya mwana kondoo ni utakaso. Na Biblia inasema baada ya miezi 7 lazima litarudi tena katika Israeli. Haleluya. Sasa huyu Yesu mwenyewe Biblia inasema alivaa mwili akaja kwetu. Leo nitaomba tu ujitahidi unielewe kidogo, naona kuna mtu kidogo kama amebaki nyuma. Haleluya. Lakini baadaye kidogo utanielewa. Sasa Yesu alipokuja alivaa mwili, na alipovaa mwili akakaa pamoja na mwanadamu, na alipokaa pamoja na mwanadamu Biblia inasema akaondoka. Lakini baada ya Yesu kuondoka, atakaporudi atakuja kunyakua kanisa, na baada ya kunyakua kanisa ataliingiza kanisa katika sherehe ya mwanakondoo, mwanakondoo ambaye ni yeye mwenyewe Yesu Kristo. Na katika kuingia katika harusi ya mwanakondoo, Biblia inasema tutaingia katika harusi ya mwanakondoo miaka 7.
Ya miaka 7 tutarudi hapa chini ya jua, tutarudi hapa duniani na tutarudi katika utawala wa mwana kondoo, utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo. Haleluya! Lakini itabidi kwanza tuingie kwenye sherehe ya mwana kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana we mtoto wa Mungu ulioko hapa, ni kwamba wewe lazima ukubali kwanza kuchapwa na Injili, lazima ukubali kwanza kutengenezwa na Injili, na baada ya kutengenezwa na Injili utaingia katika sherehe ya mwana kondoo. Ai, Mungu akusaidie sana unielewe. Mungu akusaidie sana unielewe. Naona kama kuna mtu ambaye hanielewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilibidi sanduku la agano liingie kwa Wafilisti. Na lilipokuwa kwa Wafilisti, kazi ya sanduku la agano ilikuwa ni kuwapiga Wafilisti. Baada ya Wafilisti kupigwa, watageuzwa nia zao. Angalia walivyosema. Wafilisti wanasema hivi, na turudishe hili sanduku la agano, lakini hatuwezi lirudisha kama lilivyokuja. Lazima pawe vitu vitakavyorudi pamoja na sanduku la agano ili adhabu iondoke juu yetu, ili tupate kusamehewa. Ina maana sanduku lilivyoanza kuwachapa wana wa Wafilisti, kwanza liliwakumbusha kwamba wanatakiwa kupata toba, liliwakumbusha kwamba wanatakiwa kusamehewa. Injili inaposhuka juu yetu, jambo la kwanza ni kurudisha moyo wetu karibu na Jehova, kutukumbusha kwamba sisi tumepotea, kutukumbusha kwamba sisi tumemwacha Mungu, ili tugeuke tumgeukie Mungu wetu. Sasa kipindi cha neema tulicho nacho, kipindi cha neema hakiji kutufanya sisi tuwe wachafu, hakiji kutufanya sisi tuwe waharibifu. Kipindi cha neema kimeletwa kwetu ili kama tutapokea injili ndani ya kipindi hiki cha neema, tukirudi mbele ya Bwana na kutubu, Bwana atusamee. Sanduku la agano lilipokaa kwa Wafilisti, walipoona vichapo vimezidi, maajabu yamezidi, walikumbuka kurudisha sanduku la agano, wakasema na Mungu wao tukituma dhahabu, tukichukua panya wa dhahabu tukawapeleka pamoja na sanduku la agano, tutasamehewa. Sasa kipindi cha neema hakiji kutuweka katika uovu. Kipindi cha neema kimekuja ili sisi tuweze kujitambua. Ni kwamba kipindi cha neema kimekuja kutufinyanga, kimekuja kutupiga, kimekuja kutuchapa, kimekuja kutuponda. Biblia inasema neno la Mungu ni nyundo. Ni kwamba linaposhuka juu yetu linatugonga, linatua juu yetu, na linapotua juu yetu, tunapoona mapigo yamekuwa mengi, tunamkumbuka tena Jehova, tunarudi tena kwa Jehova. Ndio maana sanduku la agano halikutoka kwa Wafilisti kabla miezi 7 haijatimia. Lazima miezi 7 itimie ili Wafilisti wawe wamechapwa na wamekumbuka kulirudisha sanduku la agano. Na Biblia inasema baadaye likarudi kwa Waisraeli. Na ndio maana Biblia inasema baadaye wakati tutaingia kwenye sherehe ya mwana kondoo, huyu Yesu Kristo atarudi tena wapi? Kwa Israeli. Sisi hatukustahili neema, hatukustahili kumpokea Yesu Kristo, lakini katika kipindi hiki cha neema lazima tukubali kupigwa na Injili, lazima tukubali kurekebishwa na Injili. Maana kuna wakati unakuja neema itatoweka, huyu Kristo atarudi tena kwa Israeli. Huyu Kristo maana Biblia inasema Israeli mzaliwa wangu wa kwanza. Ina maana Yesu alikuja kwa ajili ya Israeli. Walipocheza na neema Yesu aliyokuja nao, akawaacha akaja kwetu. Na alipokuja kwetu ni ili sisi kutupiga. Hakuleta amani kwetu, ni kutupiga yale matendo ulionao. Yesu anapo, ile njia Yesu anapoanza kugusa moyo wako, unakosa amani, unakosa raha, unaanza kuwa na wasiwasi, unaamua mwisho wa siku kutubu na kuacha ule uovu. Lakini baadaye neema hii ikikwisha, Yesu atarudi kwa wapi?
Kwa Waisraeli. Ndio maana sanduku lilipochukuliwa kutoka kwa Waisraeli, kwa Wafilisti alikukaa bure, lilianza kuwachapa, lilianza kuwafadhaisha, lilianza kuwanyima raha, mpaka walipokumbuka kufanya toba. Wakasema hatutalirudisha kama tulivyolichukua, lazima tulipeleke na nini? Na sadaka na dhahabu, ndipo litaweza kurudi kwa Waisraeli. Injili inapokuja kwetu, inapotuchapa sisi, sadaka tunamrudishia Bwana ni maabudu yetu. Ni tunapoanza kumwabudu katika roho, inakuwa picha ya sadaka halisi, na ndipo maombi yetu yanafika pale Jehova alipo, na ndipo neema inazidi kudumishwa katika maisha yetu. Injili haiji kukufurahisha wewe. Injili haiji ili kila siku kukufanya uwe na furaha. Kuna wakati injili ikishuka, lazima mwenyewe upate maumivu. Lazima ujikute kuna kitu ulikuwa na king'ang'ania, hutaki kukiacha. Injili inaposhuka inakwambia hiki unachokifanya ni wrong, na kama ni wrong unatakiwa kuacha, ufanye kitu ambacho ni sahihi. Kwa unapata kwanza maumivu ili uache. Sasa kuna watu wanadhani kwamba kipindi cha neema kimekuja, anasema kama neema ingaliko tudumu katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba neema haiji kutuacha katika dhambi. Neema imekuja ili sisi tubadilike, tugeuzwe ile nia yetu mbaya, nia mbaya ife, tuingie katika nia njema. Kwa hiyo sanduku la agano ni picha ya neema kwetu, na ni hiki kipindi cha neema tulicho nacho. Ni kwamba ndani ya neema sisi tumebeba mambo mengi. Ndani ya neema tunaweza tukamwomba Mungu Baba akasema wanangu niko hapa. Lakini kabla ya neema kuja, si tulikuwa hatuna nafasi. Naaman kabla hajajichomba kwenye Yorodani hakukutana na Elisha. Ilibidi Naaman amsikilize mtumishi wa Elisha Gehazi, afu aenda kajichombe kwenye Yorodani mara 7. Na baada ya kujichombya mara 7 ndipo atakutana na Elisha. Ina maana sisi kabla neema haijatutengeneza, injili isipotutengeneza na kututakasa, hatutaweza kamwe kuingizwa kwenye sherehe ya mwana kondoo. Lazima tukubali kutakaswa, lazima tukubali toba, lazima tukubali kujisafisha, na baada ya kujisafisha tutaingia kwenye sherehe ya mwana kondoo. Bila kutakaswa hatutaingia kwenye sherehe ya mwana kondoo. Na kualika wewe, kubali kuingia katika utakaso, kubali kuingia katika toba, kubali kuacha maovu, kubali kumnyenyekea Jehova. Baada ya kukubali utakaso, tutaingia kwenye sherehe ya mwana kondoo. Na tukishaingia kwenye sherehe ya mwana kondoo, baada ya miaka 7 tutaletwa hapa duniani. Tutakuja kwenye utawala wa mwana kondoo. Na Biblia inasema yule muovu atafungwa, hatakuwa tena na uwezo wa kuwajaribu watu. Atakuwa akisubiria siku ya hukumu. Sikia, wakati Yesu atakuja kunyakua kanisa, kuliingiza katika sherehe ya mwana kondoo, sio siku ya hukumu. Hapana. Ni baada ya utawala wa miaka 1000 ndio shetani atafunguliwa na kwenda kuadhibiwa. Kwa wale wote walioshindwa kuingia katika sherehe ya mwana kondoo. Na ndio maana kuna ufufuo wa aina mbili. Nitasema tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale watakaofufuliwa wakati bwana harusi atakuja kulinyakua kanisa. Haleluya. Sasa na wakati tutatoka katika sherehe ya mwana kondoo kuja katika utawala wa miaka 1000. Maana Biblia inasema wakati tupo katika sherehe ya mwana kondoo, maovu na maasi yatabaki hapa, watu watakuwa wakijiokoa kwa damu zao wenyewe.
Unamkubali Yesu, ndiyo, sikio linakatwa, neema itakuwa haipo hapo. Unampenda Yesu, mkono unakatwa. Sasa wakati tunatoka katika sherehe ya mwana kondoo, wale waliokufa kwa ajili ya Kristo kwa damu zao wenyewe watafufuliwa nao ili tuishi pamoja nao katika miaka 1000 ya utawala wa Kristo. Na wale wote waliokufa kwenye kipindi cha kwanza katika maovu na waliopo wote watafutwa. Haleluya. Sasa wale waliofufuliwa tutaishi pamoja nao mpaka miaka 1000 itakapopita, panakuja tena ufufuo watatu. Ndo wale waovu wote, makahaba wote, waharibifu wote, majambazi wote watafufuliwa. Na wakati wa kufufuliwa, Biblia inasema watawahi kwenye ziwa la moto. Ndipo sasa kila mtu atatoa hesabu ya kazi yake, kadiri ya matendo yake, kadiri ya maovu yake. Ndipo Ufunuo 22 anasema, naja upesi na ujira wangu mkononi kumulipa kila mtu kadri ya matendo yake. Uliiba, atakuja na majibu yako. Wewe ni muuaji, atakuja na majibu yako. Yani hapa sasa hawasemi watakatifu ndo watalipwa, ni kila mtu. Wewe ni mchawi, atakuja na majibu yako. Wewe una maovu kiasi gani, atakuja na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba sanduku la agano halikuingia kwa Wafilisti kuacha kawaida, na ndio maana sanduku la agano lilikubali kwanza lisiwashughulikie Wafilisti, ilibidi likafikishwe katika nchi yao. Na baada ya kuifikisha katika nchi yao, litaanza kuwapiga, litaanza kuwapiga, litaanza kuwapiga. Kwa kipindi hiki tulicho nacho, sio kipindi cha kucheka, ni kipindi ambacho tukubali wakati mwingine injili inaposhuka kwetu, tusikie kwanza tuna wasiwasi, tusikie kwanza tuna maumivu, tusikie kwanza tumekosa amani, ili tuweze kugeuzwa nia zetu mbaya. Haleluya, haleluya. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Lakini tafsiri ya pili, sanduku la agano lilienda kwa Wafilistini ili kukomesha vita vya wana wa Israeli. Sanduku la Bwana lilienda kwa Wafilisti ili kupatia adabu maadui wa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni kwamba kuna watu wanaweza kuwa wamekuinukia wewe, wamepigana vita na wewe, wamepambana na maisha yako. Lazima sanduku la agano lije, na likishafika litachukuliwa. Likishachukuliwa, oh, hakika ona jinsi litakomesha vita vyako. Yesu Kristo kama sanduku la agano, baada ya kumchukua Yesu Kristo, wakampeleka pale Goligota, wakamsulubisha, wakampiga. Baada ya Yesu kufa, alienda kupambana na shetani, alienda kumzuia shetani, akasema na utaachia watakatifu uliowafungia. Shetani akaporwa funguo la watakatifu. Yesu bila kuchukuliwa na kuteswa pale Goligota asingeweza kwenda kumtisha shetani. Ilibidi Yesu achukuliwe, apigwe, afe, ashuke kwenda kumnyang'anya shetani mamlaka. Yesu asingemnyang'anya shetani mamlaka mpaka sasa hivi kama kuna mamilioni ya watu wamefungwa, lakini Yesu alikomeshwa jeneza, alikomesha gereza la watakatifu. Na hivi wewe ukifa ukiwa mtakatifu, makao yako sio jehanamu, makao yako ni mahali patakatifu, kwa sababu lipo sanduku la agano lilipochukuliwa lilienda kumkamata adui yetu, lilienda kunyang'anya adui yetu mamlaka aliyokuwa nayo, na hayo mamlaka adui hana tena, bali hata mtakatifu akija nafsi yake, haleluya. Kwa hiyo sanduku la agano lilienda kwa Wafilisti kunyamazisha mamlaka ya Wafilisti juu ya Israeli. Neno la Mungu kipindi hiki cha neema hakiji ili kutuacha kuangamia.
Kipindi cha neema kimekuja kwetu ili kunyamazisha yale mamlaka ya adui anayepambana nasi, kumnyang'anya adui yale mamlaka na sisi tuwe huru. Hivi niko natangaza uhuru wa mtu mmoja mahali hapa. Niko natangaza uhuru wa mtu mmoja mahali hapa. Wewe uliyekuwa sikia, hata kama umefungwa na misingi ya familia, kipindi cha neema hakiwezi kukuacha kama ulivyo. Unajua leo kidogo nazungumza kwa namna ambao kuna watu hawanielewi. Najua kuna watu kidogo wanapata challenge. Hallelujah. Najua kuna watu kidogo wanapata challenge. Sasa lazima tuchanganye, tulete pia na chakula cha level yetu. Hallelujah. Lakini kuna watu kama mistari ya mbele hapa wananielewa Bwana Yesu asifiwe. Na huku pia kuna watu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nasemaje? Sanduku la agano halikuingia kwa Wafilisti kuwapa jeuri, kuzidi kuacha mamlaka ya kusumbua Israeli. Liliingia kwa Wafilisti kuwanyang'anya mamlaka ya kupigana na Israeli. Ni kwamba lilipoingizwa tu kwao, ni kwamba mamlaka ya kupiganisha Israeli hayatakuwepo tena. Sanduku la agano likiingia kwako, linahakikisha kila vita ulivyo navyo vinafika mwisho. Yesu kama sanduku la agano akipata nafasi kwenye maisha yako, jambo la kwanza anaenda kwa kina, anafuatilia hata vita vilivyofichama miaka 1000 iliyopita. Hata kama vizazi vilivyotangulia viliacha maagano, wazazi huko, mababu huko, wa huko huko huko, kuna maagano yalibaki yanakutesa. Sanduku la agano ambayo ni Yesu akiingia kwako, anazama, anaenda kwenye chimbuko ya vita ulivyo navyo, anaenda kupigana. Kuna watu wanateseka hawajui kwa nini wanateseka. Kuna watu wana magonjwa hawajui kwa nini wamepata hao magonjwa. Kuna watu ni maskini hawajui kwa hivi. Jiulize, mtu anafanya kazi usiku na mchana, bado maisha yake yawe ya chini. Na Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Lakini wewe unafanya kazi, chakula huna, amani huna. Unayefanya kazi lazima uwe na maisha tofauti na asiyefanya kazi. Sasa kwa nini ufanye kazi na bado uwe na manunguniko? Ni kwa sababu kuna adui anayepigana na wewe. Lazima sanduku la agano lije, na likisha kuja litaenda kumpiga adui, litaenda kumshughulikia adui, na baada ya adui kushughulikiwa hatakuwa tena na mamlaka. Sikia, leo uko na abudu, leo umepewa uhuru wa kuabudu kwa sababu Kristo kama sanduku la agano alipokuja ilibidi ashikwe, akamatwe. Sikia, sanduku la agano lilimuua Uza. Unajua hivyo? Alienda kulishika kulitetea kidogo, kaanguka chini akafa. Lakini kipindi Wafilisti wanakuja kulichukua halikuwaua. Kwa nini halikuwaua? Haleluya. Kwa nini halikuwaua? Sanduku la agano lilikubali kuwa dhaifu ili walikaribishe kwenye miungu ya Wafilisti. Yesu, sikia, Yesu akiwa anatoka Getsemani, wakaja wakasema mnamtafuta nani? Waliposema Yesu, wakaanguka chini. Wale wote walioanguka chini ilikuwa ni picha ya Uza. Lakini baadaye Yesu akakubali, wakarudi tena, akakubali akamatwe na akaanza kuteswa, akaanza kusulubiwa. Ndio maana kuna mahali Yesu alikuwa akimpiga, walikuwa akimpiga, alikuwa akiinua macho yao anawatazama, anasema hivi, nikiamuru nguvu tu zitawateketeza. Lakini Yesu akakubali kuwa dhaifu. Yesu kama sanduku la agano akakubali kujinyenyekeza, akakubali kutulia ili wamfikishe Goligota. Na atakapofika tu Goligota, watakapomaliza kumpiga, kumfanyia mambo yote, shughuli imeanza. Shughuli imefanya nini? Watakatifu wote waliokamatwa wataachiliwa.
Miili ya watakatifu iliyofungwa itakombolewa. Niko natangaza leo, haki ya mtakatifu iliyokuwa imefungwa siku ya leo inakombolewa leo. Baraka za mtakatifu zinakombolewa leo. Ndoa ya mtakatifu inakombolewa leo. Uzao wa mtakatifu aliyoko hapa unakombolewa leo. Ilibidi ashuke sasa, sababu si wamemshika. Kwani sanduku la agano lilipofika kwa Wafilisti lilifanyaje? Lilifuata miungu kiongozi wao. Na ndio maana Yesu baada ya kufa pale Golgotha, walifikiri wamemzika, kumbe yeye amekwenda kudili na shetani ili haki yako itoke, ili wokovu wako ukombolewe, ili ndoa yako ikombolewe, ili uchumi wako ukombolewe. Leo niko natangaza uchumi wa mtu mmoja kuweka huru. Nimesimama hapa leo kutangaza ukombozi wa mtu mmoja. Nimesimama hapa leo kutangaza mamlaka juu ya mtu mmoja. Na leo nimekuja kusema hivi, kila mamlaka adui aliyotumia kukutesa wewe, leo tunamnyang'anya adui na mamlaka yote aliyonayo. Sanduku la agano haliwezi kurudi bure. Biblia inasema wakati linarudi Israeli, walichukua dhabihu, walichukua dhahabu. Haleluya! Haki yako iliyokamatwa haitarudi kama ilivyokamatwa, itarudi na faida. Chochote kilichoibwa kwenye maisha yako hakitarudi peke yake. Hapa ndiko napenda, hapa ndiko napenda, hapa ndiko napenda. Walipomkamata Yesu walizani wamemaliza, walizani wamefuta kila kitu, kumbe ndo kazi imeanza. Waliopambana na wewe walizani wamekumaliza, kumbe ndo wakati wako umefika, ndo muda wako wa majibu umefika. Nimesimama kutangaza juu mtu mmoja, wakati wako ni sasa, muda wako ni sasa, neema yako imefika. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Haleluya, haleluya. Injili haiji kwetu kutuchekesha. Injili imekuja kwetu kutupa uchungu. Sio kila siku tuhubiri ubaki unafurahi kanisani. Kuna siku tukihubiri uanze kuwa na mashaka kwanza. Hivi hili litawezekana? Yes, unapigwa sasa. Na tukitaka kanisani kila siku tuingie, tutoke tuna furaha, hey, nimetiwa moyo. Kuna siku kifika hapa injili kuvunje moyo kwanza. Kuna siku kifika hapa yote uliyoyafanya uonyeshwe ni bure. Kuna siku kifika hapa neno likishuka likuonyeshe hata kuomba kwako ni bure, bado hujaomba. Mimi ni mwombaji, mimi ni mwombaji. Kuna siku kifika neno likishuka ujikute kwamba hujaomba. Na wengine wakifika wakikutana na neno la namna hiyo akasema pale sio muda wangu wa kuingia maeneo hilo. Ni muda wako. Nakwambia ni muda wako. Nakwambia ni muda wako. Nasema tena ni muda wako. Kubali kupigwa na injili, kubali kutengenezwa. Unajua tunakaribia mwisho wa mwaka, hatutataka tumalize mwaka na tungali na uvuguvugu kama tuliokuwa nao. Lazima tuwe tumepigwa na injili, tuwe tumetengenezwa na injili, tuwe tumepigwa na neno, tuwe tumepigwa na nyundo, ili kabla mwaka hujaisha tuwe tumeingia katika mamlaka. Kwani mimi kama mchungaji nafurahi umalize bado mwaka adui akiwa na mamlaka bado juu yako? Sikia sasa, baada ya hiki kipindi cha neema ambacho ni kile kipindi sanduku la agano lilikaa kwa Wafilisti, Biblia inasema tutaingia kwenye sherehe ya mwana kondoo. Tukija kwenye sherehe ya mwana kondoo, Biblia inasema shetani hataweza kuwajaribu watu tena, atafungwa kamba. Malaika wa giza, wale malaika walioasi wote watafungwa. Hakuna majaribu, yatakomeshwa. Na sio pale tutakapoingia kwenye sherehe ya mwana kondoo ndipo tutavikwa mili ya utukufu. Hapana. Enoki utakuwa kama Enoki. Babu utakuwa wewe babu.
Pastor Shukuru atakuwa kama Pastor Shukuru. Tutarudi sasa hapa duniani tena. Ndio mashahidi wa Jehova wanasema ile nyumba nzuri itakuwaga ya kwangu ile. Haleluya. Lakini wanasahau kwamba Biblia inasema dunia itakunjwa kama karatasi. Ina maana patapita kwanza na usafisho, utakaso kwanza dunia. Sasa tutakavyotoka navyo huko juu ndivyo utakuja ishi navyo hapa. Majumba mnayoona yatakunjwa kama tutakuwa na utawala mpya na haki mpya utakaotoka nayo juu. Ndio maana Biblia inasema jiwekeeni hazina zenu mahali ambako hapana kutu wala. Haleluya. Kwa sababu kule juu kuna watu watafika, watapewa nyumba za dhahabu, watapewa magari ya dhahabu, na kuna wengine watafika kule juu watakuwa kama yatima, hawatakuwa na makao. Ni wale watu hawajui kutoa sadaka kanisani. Kwa kuna watu watakaa Manzese ya mbinguni. Na kuambia kuna watu watakaa uswahilini, uswahilini, uswahilini. Haleluya. Kuna watu watakaa Tandale ya mbinguni. Na kuna wengine sasa watakaa Oysterbay ya mbinguni. Kuna wengine watakaa Masaki ya mbinguni. Ni wale waliojua kumtolea Mungu sadaka, ni wale wanaojua kutoa fungo la kumi, ni wale wanaojua kujitoa kanisani. Wale watakaposhuka hapa chini ya jua, tutakaporudishwa, Biblia inasema tutakuwa na gari za dhahabu, magari ambayo hayawekewi mafuta. Yaani ukiingia tu kwenye gari yako hivi ni kwenda tu. Na Biblia inasema watu wataoa na kuolewa. Hivi unanielewa? Mimi siku hiyo weza nitaomba Mungu aniletee tu mke wangu ambaye nitakuwa nilimuoa kipindi hicho sija. Sababu hakuna tena kugombana siku hiyo. Hakuna kutukanana tena siku hiyo, kwa sababu muovu amefungwa, amekamatwa. Sikia, mateso ya wakati huo hayafananishi na utukufu nao kuja. Kipindi hiki hakifanani na kipindi kinachokuja. Haleluya. Sasa kama mtakuwa uliolewa na wanaume wawili, sijui utachukua yupi? Utachagua wewe mwenyewe. Ila kama ulikuwa na wawili, limoja alikufa katika dhambi, halitafufuka siku hiyo. Hakuna. Si Biblia inasema kuna ufufuo wa tatu? Lile lililofia dhambini litafufuka siku ile. Ule ufufuo wa mwisho wa tatu. Kwa hautapata wasiwasi nichague yupi na nichague yupi. Sasa shauri yako, uliolewa na wawili na wote walijitakasa wakafa na wakafufuka, utachagua yupi? Huyu ni mtakatifu perfect na huyu ni perfect. Itakuwaje? Wasiwasi nakuja sasa kwa watu hapa. Haleluya. Haleluya. Sikia, kuna methali kwenye Biblia inasema kuna mtu ambaye aliambiwa yule mume wa kwanza aliondoka, na wa pili akaondoka, na wa tatu akaondoka, wa nne na wa tano. Sasa ile siku ya mwisho atakuwa na mume kati ya wala atachukua. Haujawahi kukutana na hicho kitu? Ile siku atakuwa na mume yupi sasa kati yao wote? Kumbe inanihakikishia kwamba katika miaka 1000 ya utawala wa Yesu watu wataoa na kuolewa. Lakini katika kuoa na kuolewa siku hiyo hakuna kugombana tena. Hakuna kutukanana tena. Kila kitu kwisha. Sikia, Naaman hakuweza kuonana na Elisha kabla hajajitakasa mara 7. Ilibidi aingie kwenye Yorodani mara 7, na hiyo ya 7 ndio inamkamilisha kuwa ametakaswa. Na baada ya kutakaswa ndipo ataonana na Naaman. Sisi bila kutakaswa hatutaingia kwenye sherehe ya mwana kondoo kamwe.
Kwenye kipindi tunaandaliwa kuingia kwenye sherehe ya mwana kondoo.